Serikali ya Tanzania imekanusha taarifa zinazozagaa mtandaoni zikidai kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepatiwa mkataba wa ujenzi na uendeshaji bandari ya Bagamoyo. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa tarehe 14 2025 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Alexander Mkumbo, alisema imesisitiza kuwa madai hayo si ya kweli na haijaingia makubaliano yoyote na mwekezaji yeyote hadi sasa. Waziri Mkumbo ameeleza kuwa pamoja na uwepo wa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi walioonyesha nia ya kuwekeza katika mradi wa Bagamoyo Special Economic Zone, mazungumzo bado yanaendelea na hakuna makubaliano rasmi yaliyofikiwa. Ni sehemu ya miradi 17 ya kimkakati inayotekelezwa chini ya mpango wa tatu wa maendeleo na miaka mitano 2021, 2022, 2025, 2026 kwa lengo la kuchochea ukuaji wa uchumi wa viwanda nchini. Mradi huo wa kimkakati unajumuisha ujenzi wa bandari ya kisasa, kongani za viwanda, kongani za tehama, ukanda huru wa biashara na kituo cha reli. Serikali inashirikiana na sekta binafsi kupitia mpango wa ubia wa PPP ili kuhakikisha utekelezaji wa mradi unafanyika kwa ufanisi na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Serikali inashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa ufanisi na uwazi. Serikali imesisitiza kwamba kwa kuzingatia umuhimu wa mradi wa BSEZ, umma utaendelea kupatiwa taarifa rasmi kwa kila hatua muhimu ya maendeleo yake nchini na wananchi watatakiwa kupuuza taarifa zisizo rasmi za kufuatilia vyanzo vya habari visivyo na urasmi. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wengi pia wameendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema hii sura ni kama vile ile iliyosema tutafundisha elimu ya katiba miaka mitatu, kusema kutoka moyoni, wanauza rasilimali zetu Tanganyika ili wahonge uchaguzi wa hubiri kweli kweli. Kwa maoni yameonyesha kila mtu kuendelea kujiuliza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.